Naitwa Severin Mushi, ni makamu mwenyekiti wa vijana kutoka Kilimanjaro, Umoja wa Vijana Kilimanjaro, ambao leo tunafanya mkutano wetu mkuu wa kufunga mwaka. Lakini kabla hatujaenda jioni kwenye hafla ya mkutano wenyewe, tukasema tushiriki na wenzetu wa hapa Moi kwa ajili ya watoto wenye mgongo wazi na vichwa vikubwa. Kwa tuliomba nafasi, tunashukuru wametupa na tumekuja kujumuika na wao. Tumeleta zawadi, vifaa mbalimbali hitajika, lakini pia tumelipia watoto bima, watoto kama 10, na tumefika tumekuta baadhi ya watoto wengine hawana bima, lakini kuna changamoto ya kutokuwa na vyeti, ambayo tunaomba serikali kama wanaweza kuweka utaratibu maalum kwa watu wametoka mikoani na watu wametoka mbali Katavi na sehemu nyingine. Tulikuwa tunaomba kama wizara wanaweza kusaidia kutoa kibali maalum, kama mtu anawiwa tuwakatie bima hata wale wengine ambao hawana vyeti, basi watusaidie ili tuweze kuwakatia bima na waweze kuendelea kupata matibabu, kwa sababu tumeona kuna urasimu kwenye eneo hilo. Kwa niombe serikali kupitia waziri wa afya aone watoto ambao tayari wamefika wodini na wametoka mbali kama Mwanza, Katavi na sehemu nyingine wapate kibali maalum kama wadau tuweze kuwalipia bima waendelee. Kwa sisi tunashukuru tumepata mapokezi makubwa na mazuri, na tutakuwa mabalozi. Tunaomba vyama rafiki, ndugu jamaa na marafiki kuelekea kufunga mwaka, kabla ya sherehe za kufunga mwaka na nini, basi wakumbuke kuna ndugu zetu wahitaji hapa, waje pia wawaone kwa sababu wana uhitaji maalum. Asante.
Mimi naitwa Godfrey Saleko, ni katibu mkuu wa hiki chama cha UVIKI ambacho ni chama cha kijamii kinachoshughulika na mambo mbalimbali yanayohusiana na kurejesha kwenye jamii kama kuwasaidia wahitaji. Kwa namna pekee tuliguswa baada ya kuona katika vyombo vya habari kwamba kuna watoto wana mahitaji mbalimbali wanaotokana na ulemavu wa vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Baada ya kuona taarifa hiyo, basi nasi tukalazimika kupata na kufuata utaratibu ili tuweze kuja hapa kuwaona watoto hawa, lakini pia kuwaletea kile ambacho tumejaliwa na Mungu. Tulikuwa na utaratibu huu na kwa mwaka huu basi tuliona tufanye hivyo ili pengine tuweze kuhamasisha jamii na wengine ambao wana nafasi kama sisi waweze kuja kuwaona hawa watoto, kwa sababu hawa watoto wakati mwingine wanaathiriwa na malezi ya upande mmoja wa mama. Baada ya baba kugundua kwamba kuna changamoto hiyo, basi wamekuwa wakikimbia familia. Kama wote tuliweza kupata elimu hapa, wakati mwingine basi ni vizuri tukaja kujionea wenyewe na kuweza kupata elimu tuirejeshe kwenye jamii. Na sisi tunahakikisha kwamba tutakuwa na mabalozi, tutarejesha elimu hii kwenye jamii, walau basi haya matatizo kwa siku zijazo yaweze kupungua. Kwa sababu jambo lolote lina mwanzo na lina mwisho wake. Basi bila kuweza kufika hapa na kushuhudia, inakuwa ni vigumu sana kuweza kudhibiti tatizo hili na kuliondoa kabisa kwenye jamii. Wito wangu, naendelea tena kusisitiza, walau watu ambao wana mapenzi mema, kuna taasisi mbalimbali, mashirika ya kidini na mashirika ambayo sio ya kiserikali, waweze kufanya utaratibu wa kutembelea hapa. Ni mahali ambapo kwa kweli ni wahitaji na sisi tumejionea. Asanteni sana.
Jina langu ni Mary Michael Ochieng, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi MOI. Kwa leo tumefurahi sana kuwapokea wageni, hasa wanaume. Imekuwa kawaida kwamba wanakuja wamama, makundi mengi sana wanakuja wakina mama, lakini leo yani nimefurahi sana na nimeona ni wamekuja wakina baba. Wakina baba huwa wanawakimbia, yani wanauoga kuwalea wagonjwa. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunashukuru. Tumepokea zawadi walizoleta kwa niaba ya watoto, tunasema asante sana kwa niaba ya taasisi pia tunasema asante. Wametupatia bima ambazo zitaweza kuwasaidia wagonjwa kupata matibabu bila tatizo lolote. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunahamasisha jamii waje MOI, waje kupata elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, kwa sababu hili tatizo limekuwa kubwa katika jamii na linazuilika. Ukipata elimu utazuia. Bora kuzuia kuliko kutibu. Tunaasa jamii kutumia folic acid miezi 3 kabla ya ujauzito kuzuia tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Kwa majina naitwa Sauda Rashidi, natokea mkoa wa Kilimanjaro. Tunashukuru tumepokelewa vizuri. Mwanangu mimi ana tatizo la ulemavu, kichwa kikubwa.
Tumepokea msaada, tunashukuru kwa kupokea msaada wenu.